Over to Makueni County, where two people were reportedly shot dead by police in today's demonstrations in Kibwezi town. This happened as transportation along the busy Nairobi-Mombasa highway was paralyzed following the anti-government protests at Sultan Hamud and Emali towns. Here is that report by Beryl Ringos.
In the towns of Kibwezi, Sultan Hamud and Emali in Makueni County, it has been a day-long clash between police and demonstrators. In Kibwezi town, two people lost their lives from gunshot wounds inflicted by the police. Angry youth carried their bodies to the Kibwezi police station.
Why are they using live bullets? And why? Eh? Why? Tunataka haki itendeke kwa hao vijana. Yes.
Tunataka haki yetu. Hawafai kuua watu. Hawafai kuua watu. Maandamano ni maandamano, tuko na haki ya kuandamana. Kwani wanaua watu?
However, their counterparts in Emali town did not relent in the stance.
Hii mali hatutaki mchezo. Lazima rais ashuke kutoka huko.
The youth here stood firm, expressing their demands.
Our country is bleeding. Time uliingia boda ilikuwa inauzwa 90K, 80K, sawa? Saa hii boda inauzwa 180. So unataka kutuambia wewe ulikuwa mtu wa hustler, unatutetea ati mahustler bottom up, saa hii ni up bottom, si ndio?
Election to the next election, hiyo ndo barabara imekuwa ni kama hii barabara wote imekuwa ndio barabara ya kuomba kura hapa Makueni.
Hivyo
Sisi hatutaki mambo ya kushinda tukipimwa.
Tunataka makazi. Tunaambiwa ati kuna super highway itatoka Mombasa mpaka Nairobi. Haijawahi anza. Hii ni mwaka ingine.
They are not only demanding the resignation of President William Ruto, but also expressed their disappointment with Governor Mutula Kilonzo Jr. of Makueni and Member of Parliament Mwengi Mutuse of Kibwezi West.
Ukiangalia kwa ofisi zetu hapa Makueni, Moso hapa Emali, ukienda kwa ofisi ya municipality, wenye unapata hapo ni watu wa kwao Mbooni. Why this? Na watu hapa kutoka Kibwezi, kutoka Makindu mpaka Kasikeu, kuna educated people wenye wanafaa kuwa kwa hizo nafasi.
Tension was high along the highway as protesters allowed military vehicles and ambulances to pass through peacefully.
Vijana wadogo walishikwa, hatujui kule walipelekwa. Tumeenda hapa cell kuwatafuta, hawako hapo, hakuna mtu kwa hiyo cell. So watuambie mayouth wetu wako wapi, kina Ras na wengine.
Economy iko chini kabisa. Maandamano kila siku. Tukiandamana askari wanakuja, wanaanza kutoa live bullets na Gen Z wako safe, wana peaceful demonstration.
The closure of Nairobi Highway left many motorists stranded, who are now appealing to the government to resolve the ongoing crisis.
Kutoka Mombasa nimetoka tu salama, sababu nimetoka jana jioni na sijapata tatizo yote barabarani. Hapa ndio nimepata barabara imefungwa sasa leo asubuhi sasa.
Tumeteseka sana. Kutoka asubuhi hakuna kitu ya kukula, njaa mingi. Alafu kufika hapa Emali tumekuta barabara ishafungwa, sababu huko nyuma kutoka Makindu tumefika kama kimeanza kunukanuka, lakini by the way tumepenya mpaka hapa. Lakini kufika hapa mwisho man kiswisi.
Meanwhile, major protests were witnessed in various South Rift counties.